Ni kona.
Kona hiyo.
Utafanya nini? Wakati huo mashabiki wa Simba naona wanafuatilia mubashara kabisa kushuhudia, je, atafanya vile vile kama alivyozoeleka? Ni jambo la kusubiri, ni jambo la muda.
Na mtangazaji, nimepata ujumbe hapa kwenye simu.
Ndio.
Kuna mashabiki wanapatikana Mtwara kule. Wanasema mechi hawaioni bwana, maana wala hawana DStv. Kwa hiyo na mimi nimewajibu nikasema, namna gani pale? Nimekwambia hawa ni warudi sasa. Nini?
Piga kichwa cha namna gani? Kichwa kichovu kabisa.
Kichwa kabisa ni fyongo.
Hao wale utawajibu kwamba kwa kule Mtwara, kwa hapa Iringa Mkoa FM tunapatikana 89.1, lakini kwa kule Mtwara wanaweza wakafungua 88.7 Mkoa.
Ndugu mtangazaji, kumradhi.
Naam, kwake Ongo, kwake Ongo, Ongo na mpira, Ongo skudu mtupu, Ongo na mpira anakwenda, anateleza mithili ya nyoka.
Simba wamekamilika kila idara.
Haya sasa anateleza kule pembeni mwa uwanja vizuri kabisa. Anafanya nini Ongo? Anawazidi maarifa wachezaji wawili. Lakini anasimama vizuri kabisa huyu Gadicha.
Nimekuambia beki za Yanga zimesema bora liende.
Bora liende. Na wamesema hivi, sisi mbele hatuji ngo.
Goro mbele yake pira gwaride, pira kwata.
Huko mbele hatuji, mtacheza wenyewe.
CR7 anaomba msamaha kwa maana ameonyesha skills nyingi hapa, alafu
Haya sasa. Haya sasa. Kwake jezi namba 7, CR7 Mhango, Dr.
huyo ndio Ronaldo huyo CR7.
Gervas Mhango. Au ukipenda unaweza kumuita Jagina. Ehe. Haya sasa. Haya sasa. Jagina na mpira. Haya sasa. Anakwenda vizuri.
Hawa Simba nimekuambia wamekamilika kila idara hawa.
Ehe. Haya sasa mpira miliki ya Simba. Anafanya nini? Anakwenda. Kwake Mwinyi. Mwinyi atafanya nini? Anapiga piga visambusa sambusa. Visambusa sambusa vya Unguja pale. Lakini namna gani mpira una
Kona. Hawa Yanga hizi sabu haziishi. Nadhani kwenye kanuni za mpira sabu huwa ni ngapi?
Kwa sasa hivi hesabu ni 5.
Zishafika. Kuna na kijana mwingine hapo anaenda kukiwasha.
Labda kwa sababu ni bonanza la wazee.
Hawa Yanga hawa ngoja tuone, lakini unajua ngoja dakika 90 ziongee. Huwezi jua linaloenda kutokea ni jambo gani, kwa sababu mpira bwana tuuheshimu. Mpira lazima uheshimu. Nakumbuka mwaka 2006 kama sio 2004 ni 2006 Japani alichokoza nyuki kwa Brazil akamiminiwa 7.
Nani?
Kwa hiyo nini?
Hey. Huyu bwana alitaka kuwa Agrey
Nimekwambia Simba wamekamilika kila idara, sio wings, defenders, yani wote wamekamilika isipokuwa wanamkosa mtu mithili ya Boko pale mbele. Nikuwepo mtu mithili ya Boko. Timu ya Yanga wananchi.
na kalalamika kweli kujaribu
Ni mchezaji ambaye ni gari sana, kanunuliwa kwa bilioni 7.
ni mzuri yule. Ni mzuri. Ni mzuri.
Unajua hawa wachezaji hawa.
Na huyu CR7 wakati mechi inaanza kikosi kinasomwa hapa, nikaambiwa kwamba anacheza beki nambari 2.
Yeah. Naam. Sawa.
Niliweka mashaka katika kuwekwa katika ile namba, lakini kwa kitu ambacho amenionyesha ni kitu kikubwa ambacho sikukitarajia. Ameonyesha kiwango bora kabisa katika siku ya leo.
Na mimi nikasemaje? Nikasema ana vitu vingi, nakumbuka nilichokwambia.
Nakumbuka uliniambia kwamba huyu mchezaji anacheza nambari 7 namba yake, lakini nambari 7 akarudi nyuma, lakini wakati huo huo huyu mchezaji inaonekana anapanda na kushuka, anamwaga maji anarudi, anamwaga maji anarudi.
Na nilikwambia nini? Sawa.
Kwa hiyo wachezaji kama hawa katika timu yetu au katika nchi yetu tunao wachache sana katika zama hizi.
Naam. Yeah. AKA Viraka.
Jamani,
Na hapa Tanzania kwa Simba na Yanga tunaweza tukaongelea wachezaji yani maarufu nadhani ni watatu kama sikosei.
pale kwa Yanga sasa hivi unaweza kuongelea kuna huyu bwana nani Lomalisa, lakini kwa wazawa unamkuta bwana Shomari, kuna Faridi Musa, kuna Jobu Kazi Bibi.
Kuna Faridi Musa, lakini kuna Job Dickson, Big Brain, lakini kuna kwa Simba kuna Mohamed Hussein alikuwa anacheza winga, sasa hivi anacheza fullback. Lakini pia kuna Kapama anacheza namba zote, nadhani na goalkeeper anacheza yule.
Haya sasa.
No, mpira unaendelea.
Haya sasa katikati ya uwanja huku mpira katika miliki ya Simba, lakini anatokea nani yule? Bado mpira katika miliki ya Simba. Haya sasa kwake CR7, kwake CR7, CR7 atafanya nini?
Wachezaji wa Simba wanajiamini hawa.
Anarudia tena mambo yake. Unajua kitu kikiwa katika damu huwezi ukiacha, ufundi ufundi, udambu udambu mwingi, vikachori kachori, visambusa sambusa, vibagia.
Mpira mziki.
Ehe. Haya sasa. Haya sasa. Mpira katika miliki ya Yanga. Nani tena yule? Ehe. Kanyaga pale, si wajua? Haya sasa Alfa.
Alfa na mpira. Alfa anarudisha kwake sasa Sepe.
Ah, Madare wewe. Ah. Ah. Pila masumbu. Hili lina, lakini unasikia mtangazaji?
Hadi naam.
Kuna matukio ambayo yanatendeka, kuna direct red card. Kwa hiyo ni busara za mwamuzi tu, hiyo ilikuwa inaenda hiyo. Kwa sababu umedhamiria ni makusudi na mtu anamiliki mpira, yani kuna ile mbaya unatokea nyuma wewe, yeye yuko mbele, hiyo one direct red card kwa kanuni za mpira. Yeah.
Sasa namuona goalkeeper amepata shida kidogo, kwa hiyo anajaribu kuangaliwa pale na mwamuzi kuhakikisha usalama wake, lakini mwamuzi anasema kwamba unaweza kuendelea na goalkeeper anaweza kuvaa viatu vyake, yuko tayari kwa ajili ya kuendelea
Huyu Leandre Onana huyu unajua kafanya kazi kubwa sana.
sana.
Huyu ndo man of the match. Lakini sasa ukiwa man of the match ukaibuka umepata sifuri. Kidogo Simba wenyewe wana moyo, wanasema bana hapa wanajitia moyo, wanasema hawa lazima sisi tuwakungute 2-0 kama ile Simba ilivyowakunguta wale.
Hawa Simba kweli wana kikosi kipana.
Wana kikosi kipana hawa. Alafu hawajafanya sababu ovyo ovyo.
Ndio anaingia huyo, unamuona namba 9, jezi namba 9.
Nadhani hiyo ni sababu ya pili tu.
Ujue inaweza ikawa ni hatari, maana jezi namba 9 kuna Karim Benzema, kuna Haaland, wachezaji kama hao ni hatari kabisa.
Yes. Lakini usisahau Ronaldo Dreamer. Baraka yule.
Hizo ni zama nyingine.
Ronaldo Dreamer.
Kipindi
Ronaldo.
hicho, yani watu tunajikusanya kwa mwenyekiti kuangalia TV. Alikuwa ana mambo.
Mwaka gani hiyo?
Mwaka gani huo? Hiyo ni miaka 2002 hiyo. Kombe la dunia linachezeka kule Japani kule kwa ushirikiano wa timu na nchi mbili.
Ulikuwepo kumbe?
Huwezi kujua.
Halo, halo wewe unaniambia mimi kabisa. Mimi nimeanza na yani
Namuona Kipesela anashangaa, hawa jamaa wanajua historia.
tunakaa watu, unasikia? Mzee wangu anachukua watu watatu tunakaa kwenye baiskeli kwenda kuangalia mwaka 90 na.
Sawa sawa.
Twende. Inapigwa mbele.
Sasa
Nani Kiboya huyo? Huyo Kiboya nimekwambia ni kijana. Yaani huwezi jua.
huyu hata ukimpeleka Simba na Yanga anacheza huyu.
Anatafuta usajili sasa hivi Simba amesema anamsajili wachezaji wa ndani.
Au sikute ule usajili ambao Yanga wakutaja siku ile akasema kwamba ipo katika mabano, sikute ndo Kiboye.
Kiboye. Hii imeenda. Cheki. Alo. Hapa Nondo Mwamnyeto si anakaa hapa.
Haya sasa kwake huyu nani? Anapiga vizuri kabisa.
Cheki pasi hiyo. Cheki pasi hiyo.
Mwinyi.
Huyu hawa Simba hawa wana bara.
Ile ilikuwa ni nzuri, ni pasi moja nzuri kabisa.
Simba wana barabara hawa.
Hao wazee hao. Hao wanaoingia ni wazee.
Wenyewe Simba wanasema muosha uoshwa.
Mwenyewe amejaa katika mfumo. Hawa Simba wana janja janja.
Simba ukienda vibaya wanaweza wakara red card hawa wote wakatoka huko.
Ule mguu sijui umeuona?
Hawa Simba wamekamilika. Sasa unasikia? Hii ina reflect pia Simba ya Dar es Salaam itakavyofanya hii.
Na
Inaweza ika reflect kitu hii. Huyo Madare ni stopper huyo. Offside.
referee Alfred, mfungaji wa bao pekee ambao linawaweka katika uongozi hadi sasa hivi.
Ya kijana machachari huyo.
Alson, yani ukimwangalia unaweza kusema kama sio mchezaji, labda ni mkimbiza sungura, lakini mambo yake uwanjani noma kweli kweli.
Acha. Muombe radhi. Muombe radhi. Huyu ni mchezaji mkubwa sana. Amefanya makubwa katika viunga vya Mkwawa hivi. Ewa. Hawa huyo ni Mwinyi huyo.
Sasa Mwinyi na mpira atafanya nini? Mwinyi na mpira atafanya nini? Anakuchukua shot kabisa, linapaa juu ya lango. Alitaka kuua, lakini huenda ni nafasi ambayo wangeweza kujihakikishia.
Hello we.
Wangeweza kujihakikishia.
Hello.
Na nasema hivi, kama wangefunga goli hilo basi wangekuwa huko mbele kwa magoli mawili. Huenda mchezo ungekuwa umeishia hapo. Maana ile goli moja ile wanaweza kujikanyakanyaga wakakuta penalty, wakapata penalty wakasawazisha. Lakini wangekuwa wanaongoza kwa magoli mawili, sasa hivi tungesema
I say.
tukusanye virago tukalale. Haya sasa anaanzisha kwake beki nambari 5. Ehe, atafanya nini? Anapiga huku pembeni kabisa huku. Lakini inakuwa sasa anatokea nani yule? Anarudisha kwake nani huyu? Haya. Kanija anapiga huku mbele kumtafuta Tito. Tito na mpira. Tito na mpira anatuliza vizuri kabisa.
Anaamua kutuliza udambu mwingi.
Huyo Tito anakuwa free lakini
Tito anampa nani? Abduri. Abduri anampa tena Tito. Tito anakimbilia kule. Tito anafanya nini? Anaamua kuweka kamwili pale. Anapiga vizuri kabisa, lakini mpira ambao unatoka ni mpira wa kurusha kuelekea katika timu ya Simba. Nini?
ni kona hiyo.
Kona. Mwamuzi msaidizi nambari 2 anasema nini? Ni nini pale? Ni mpira wa adhabu ambao unapigwa kuelekea katika timu ya Simba, na mpigaji yule yule bwana official ni official amepewa jukumu hili. Inaonekana huyu naye ni specialist katika mipira hii. Haya sasa. Wakati huo golikipa Toma anajaribu kupanga panga, anampokea yule CR7 kana watu. Haya sasa. Anakuja Tito 1 2 3, anapiga shoot huku. Anafanya nini? Lakini anatokea vizuri kabisa. Haya sasa. Kwake na Kanijo. Kanijo anapiga huku mbele juu juu huku.
Cheza kama Moringa huyu.
Unakwenda nje. Lango la Simba linabaki katika mikono salama.
Mchezaji mwenye mithili kama ya Moringa huyu.
Na wachezaji wa timu zote mbili wanaonekana wameshiba, na bila shaka chakula wanachopata hawa,
Hawa ni wachezaji matajiri hawa, wanalipwa mishahara mikubwa.
chakula wanachopata kwa siku moja au mlo mmoja.
Nimekwambia huyu Madare ni stopa huyu.
Unasikia
Cheza mbali huyu. Huyu ni Osimhen huyu, si unaona?
mtangazaji, niliwahi kushuhudia wakati fulani kutembelea pale katika hoteli moja, nikamkuta mchezaji wangu Dr.
Naam.
Shao, chakula anacho mwenye na mpira anatokea vizuri kabisa sentafu yule.
Sijui kama atapita.
Haya sasa ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango hili la Yanga, na tayari anakwenda kupata mpira nani? Sio mwingine ni yule yule nani? Haya, anarusha Gray, anamrushia kwake CR7, anasema nini? Sogea nyuma. Sogea nyuma.
Sasa mwamuzi anasema ni kona eh?
Sintofahamu pale zinatokea. Sielewa ni nini?
Au?
Haya sasa.
Mwamuzi anasema
Haya sasa. Mhango anarusha mpira ule. Haya, anafanya nini? Anarusha vizuri kabisa pale. Lakini anatokea na pia vizuri kabisa huku mbele huku Kimara. Haya.
kwenda kurusha CR7 huyu.
CR7 na mpira anafanya nini? Anamrushia nani pale? Anamrushia Gray, CR7 kwake. CR7 anageuka vizuri kabisa. CR7 na Michael sasa. CR7 na Michael. Haya sasa anakwenda nani? Haya, katikati yao, anasema akapita katikati yao akaenda zake. Haya sasa. Anafanya nini? Tayari mpira umekwisha kutoka na mwamuzi anasema urushe kuelekea katika timu ya Yanga. Anarusha tayari. Haya sasa mpira na Mwinyi, Mwinyi na mpira. Mwinyi na mpira anaacha anajikanyaga mwenyewe pale na mpira wa kutoka.